Wakazi wa kijiji cha Siu, kaunti ya Lamu, wanadai kuwa maafisa wa polisi waliingia katika kijiji hicho majira ya alfajiri leo na kufanya operesheni iliyozua hofu na taharuki miongoni mwa wananchi. Kwa mujibu wa wakazi, maafisa hao walivamia baadhi ya makazi na kufanya upekuzi huku wakidai kuwa fedha na mali nyingine zilichukuliwa na maafisa hao wakati wa operesheni. Hata hivyo, madai hayo bado hayajathibitishwa rasmi na mamlaka husika.
So ilikuwa nimeamka asubuhi, niko off, nimekuja kwa Eid off. So nimeamka asubuhi naenda shamba kupelekea umbwa chakula. Kufika hapa tu hata pikipiki yangu iko pale. Nikapambana na hao jamaa wakaniitisha Honda kitu nini? Ufunguo. Ufunguo nikawapea. Wakaniitisha simu yangu nikawapea. Wakasema hebu fungua simu yako. Nikafungua simu yangu. Kufungua simu yangu wakaona vitu vya hospitali kama diathermy machine, kuna testing machine. Kuna mkono unafanya kazi gani wewe? Kama mimi nafanya hospitali Lamu. Akasema sawa basi hebu kimbia uende kule urudi. Nikakimbia once nikaenda nikarudi. Akaniambia kimbia tena. Nikakimbia tena nikaenda. Kimbia tena nikakimbia tena nikaja. Ushaelewa. Sasa ile kufika hapa yule askari akaniambia mbona la unakimbia pole pole? Nikamwambia nimejitahidi hivi ndivyo nimeweza nimekuja. So akanipiga ile nyaunyo yake ile. So ile nyaunyo kunipiga ikajiroll ile nyaunyo hapa. Akaniambia mbona umeshika? Nikamwambia bado sijashika, ni wenyewe imejiroll. So kusema hivyo akaniambia mbona unakaa mjeuri? Kama mimi si mjeuri kwa sababu nimekuwa loyal from the first point. Nimekuwa very loyal from the first point. So from there sikujua imetokea vipi. Nimeona wameniringiza, wamenipiga vibaya sana.
Tukio hilo limezua hisia kali kutokana na viongozi wa kidini waliokutana jijini Mombasa kujadili hali hiyo.
Haijapatikana kutokea dhulma kama hii katika hii nchi. Sisi tunaiwaomba serikali kuu yanayofuatia. Jambo la kwanza, iondoshe zile station walioko kwenye zile station sita zote, wale askari wote waondolewe, kwa sababu wote hawajui hili tokeo. Wamtangawanda wamewapa gari kwenda kufanyia hili jambo, nao pia wasema hawajui. Haingii kwenye akili kwamba wewe mtu ukichote kituo cha polisi umpe mtu gari, we humjui yule ulompa gari.
Ikiwa imetokea makosa, makosa hayarudishi kosa, hutafutwa njia ya kurekebisha na kuweka jambo la sawasawa ili kosa lile lisitoke tena.
Viongozi hao wamekemea pia madai na ukiukaji wa haki za wananchi na kutaka uchunguzi wa haraka ufanywe.
Haya yaliyofanyika ndani ya mji wa Siu si ndia ya kusuluhisha tatizo lolote, bali ni kuzidisha fujo. Haya yaliyofanyika ni ndia ya kuzidisha fujo, kwa sababu wapigwa watu hawana hatia. Hata ikiwa kuna mtu labda alifanya kosa, huwezi mtu ambaye kwamba hakufanya kosa apewe kosa. Ilikuwa ni serikali iwe na mikakati mpaka iwapate ikiwa wako watu waliofanya makosa, si kuingia kwenye mji wakafanya namna wanavyofanya, kupigwa wazee, vijana, kupokonywa simu zao, kupokonywa mali hii, mpaka raia wamekuwa hawana imani na serikali na kitengo kama hiki.
Viongozi hao pia wamesema kuwa iwapo itabainika kuwa kulikuwa na matumizi mabaya ya mamlaka na vitendo visivyo halali, basi wahusika wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria bila ubaguzi.
Kwa hivyo hawa kwanza serikali waondoshe, iwabadilishe wote. Jambo lingine ni wale watu wapate haki yao. Hawa waliofanya hivi lazima wapekwe mahakamani, wahukumiwe, kwa sababu hakuna mtu katika nchi hii ambaye yuko above the law. Maadamu hakuna mtu ambaye yuko above the law, lazima serikali hawa wapelekwe kotini na pesa waliowaibia wale watu kule maskini, pesa zao walipwe, na serikali igharamie kila ambaye ameumia, serikali igharamie matibabu ya watu wale.
Walioumia wameshughulikiwa na walioibiwa wameregeshewa mali yao. Jambo lingine, serikali hii sasa inamwendea Rais Ruto. Ruto lazima uunde kamati ya kuchunguza hawa polisi ambao wako katika shughuli hizi, kwa sababu tunaona maadili ya polisi hayako tena. Polisi wamewekwa kwa ajili ya kulinda raia, kwa ajili ya kusaidia raia, sio kwa ajili ya kudhalilisha.
Viongozi hao pia wamezitaka mamlaka za usalama kutoa maelezo kuhusu operesheni hiyo ili kuondoa sintofahamu iliyojitokeza miongoni mwa wananchi.
Wasinyamazie hili jambo. Hili si jambo la kunyamaziwa. Lau kwamba litanyamaziwa, basi kule kutaharibika vibaya, hata mgeni takuwa hawezi tena kwenda kutembea kule. Ndugu yetu Shakila, alhamdulillah, wa kwanza tulisikia yeye ndiye alihudhuria kule na akaitisha Mazungumzo pale kukazungumzwa pamoja na maskari na wale machifu. Kwa hivyo twampa pongezi sana, na wengine ambao hawako wako safari, lakini twaomba watakaposikia tangazo hili nao wasinyamazie.
Kufikia sasa polisi katika eneo hilo hawajatoa taarifa rasmi kuhusu madai hayo. Nikiripotia Al Hajar TV, jina langu ni Hamza Ramadan Suleiman.